Akizungumza katika mkutano wao wa kila mwezi, mkurugenzi wa kundi hilo Cyprian Odada ameelezea kuwa iwapo serikali na wizara ya uchukuzi zitatilia maanani usalama na ujenzi wa barabara zitakazotumika na waendeshaji baiskeli, basi hatua hiyo itasaidia pakubwa katika kupunguza uchafuzi wa mazingira. Kundi hilo ambalo limeanzishwa mwaka wa 2014 linalenga kuwavutia wakazi wa jiji la Nairobi kutumia baiskeli ili kuboresha afya.
We want people to look at alternative modes of transport because cycling is indeed an alternative mode of transport with less emission. I think it has, other than walking, it has the least carbon footprint. So we encourage people to do that. However, we need bike lanes. We can ride like this as a big group, but if somebody is going to commute to work, they need safe spaces to cycle. So the cycling infrastructure is very important. As much as you're talking about carbon tax, let's also have infrastructure that can allow people to transition to safer, sustainable modes of transport.